Mubashara kabisa, ikiwa ni sehemu ya 12 ya simulizi yetu nzuri ya Malaika inayosimuliwa na msimuliaji wako Thomas Akida au Kiuno Vibration, iliyoandikwa vyema na mwandishi wenu Elienea Seti Mbwambo. Tunaendelea. Mapenzi motomoto ndani ya tanuru lenye makaa makali lilizidi kuchukua nafasi yake. Utamu aliyopewa Akida na Saliha ulizidi kumchanganya na kumfanya kusahau mabaya yote aliyotendewa. Ujauzito wa Saliha uliendelea kuwa mkubwa, huku miezi ya kujifungua kwake ikiwa inakaribia. Siku zilizidi kusonga, mabadiliko yalikuwepo baina yao wote wawili. Tofauti za hapo awali zilitoweka. Siwezi kuja bila kuaga. Mimi ni mke wa mtu, lazima nitoe taarifa. Alikuwa ni Saliha akiongea kwenye simu, akionekana akicheka. Aliendelea kuongea na utani wa hapa na pale. Sawa, nimekuelewa. Kesho mapema nitakuwa hapo. Alimaliza kisha akakata simu. Ni nani ulikuwa unaongea naye? Aliuliza Akida akiwa na shauku la kutaka kujua. Ni rafiki yangu. Ameniomba kesho niende katika kusherehekea siku yake muhimu, kwani anavishwa pete na mpenzi wake. Saliha alimjibu Akida kwa ujasiri wa hali ya juu, iliyomfanya Akida kuondoa hofu na mashaka juu ya hilo. Kutokana na mapenzi motomoto aliyoyapata, hakusita kumruhusu. Basi siku iliyofuata mapema kabisa, Saliha aliamka na kuanza kujiandaa kwa ajili ya kutoka. Baada ya dakika kadhaa akawa amemaliza. Haya, ninakwenda mume wangu. Alimuaga mumewe kwa adabu tele, naye akatoka. Lakini muda ulizidi kwenda tangu asubuhi mpaka kufikia usiku, Saliha alikuwa bado hajarejea nyumbani, jambo lililompa mashaka kidogo Akida. Na alipojaribu kupiga simu ilikuwa haipatikani. Alizidi kuchanganyikiwa na kupata wasiwasi zaidi. Alizunguka hapa na pale, hakukata tamaa. Aliamini kwa sasa mke wake na hali aliyokuwa nayo hawezi tena kufanya ujinga. Lakini mpaka kufikia saa 3 za usiku bado Saliha alikuwa hajarejea nyumbani. Mbona ananipa mashaka sasa? Tangu asubuhi mpaka sasa? Hapana, ngoja nijaribu kumfuatilia, alijisemea Akida kimoyomoyo na kuamua kukata shauri. Alitoka na kuanza kumfuata. Lakini kabla hajachukua maamuzi hayo, alijaribu tena kupiga simu kwa awamu nyingine. Alipata butwaa kuona kwa mara hii inaita. Muda huo huo Saliha alipokea na kusema, nipo hapa na karibia kufika. Kisha akakata simu. Akida kwa haraka alitoka nje na kusimama kibarazani kungojea. Ama kwa hakika mke wake yu karibu kufika. Muda si mrefu kweli Saliha aliingia akiwa katika ndani ya gari nyeusi yenye vioo vya tinted. Alishuka akiwa ni mtu mwenye furaha sana. Asante sana, nimefurahi huduma yako, Saliha alisema kama ishara ya kumshukuru mtu yule. Lakini neno lile lilimpa Akida maswali mengi ndani ya kichwa chake. Huduma? Ni huduma gani amepatiwa na mke wangu? Na je, mtu huyu ni nani? Aliendelea kupata shauku ya kutaka kujua mengi zaidi. Usijali, sisi sote ni sawa. Nimefanya hivi kwa kuwa najua thamani ya mama, aliongea kijana yule wa kiume, huku sauti ikitokea katika gari. Muda wote huo Akida yeye alibaki ametulia tuli, akitazama ili ajue ni wapi mwisho wa mchezo ule. Gari lilianza kuondoka taratibu. Saliha alipiga hatua ndogo ndogo kurudi nyuma.
Kioo cha gari kilianza kushuka taratibu. Jicho la dereva lilikutana ana kwa ana na jicho la Akida, hali iliyopelekea kupata kiwewe kwa dereva yule. Aliachia tabasamu na cheko la dharau kwa mbali. Akatoa mkono na kuanza kumpungia Akida kama ishara ya salamu. Ah, daktari, Akida alisema kwa sauti ya chini kidogo yenye mshangao ndani yake. Alishikwa na butwaa kubwa baada ya kumwona daktari tena mbele ya macho yake, aliyempa huduma siku za nyuma baada ya kwenda kumpima mke wake. Jambo hili lilimshangaza sana na kujiuliza, ni vipi iwe hivi wakati mke wake na daktari yule hawafahamiani? Akiwa katika fumbo zito, Saliha alimkaribia na kumbusu mdomoni. Hakika namshukuru sana daktari. Sijui isingekuwa yeye ingekuwaje. Huku akiendelea kutabasamu. Vipi mume wangu? Mbona hivyo? Je, si unamkumbuka ni yule daktari aliyechukua vipimo vyangu kipindi cha nyuma? Aliendelea kuongea Saliha kama ishara ya kujiamini. Lakini muda wote huo Akida alikaa kimya tu akimtizama. Aliinua mkono kwa nguvu, alitaka kumpiga kibao kizito juu ya shavu lake. Lakini alipopeleka macho katika tumbo lake, alisita na kujikuta akiishiwa nguvu. Aliamua kuingia ndani na kujilaza moja kwa moja kitandani. Kwa kuwa Saliha alijua mume wake amekasirika, aliamua kutumia muda ule kumpa faraja. Lakini wapi? Moyo wa Akida ulikuwa mzito sana katika hilo. Usiku ulikuwa wa chuki na ubinafsi. Siku hiyo ndani ya tanda la 6 kwa 6. Vipi kisura? Umefika? Ilikuwa ni SMS iliyoingia katika simu ya Saliha kwa muda ule. Alipotazama jina liliseviwa John. Kwa kuwa simu ilikuwa iko silence, Akida hakuweza kuisikia SMS ile. Hivyo Saliha aliisoma na kumjibu kwa haraka haraka na kisha kuifuta. Siku iliyofuata alfajiri, Akida aliamka na kutoka kwenda kazini. Huku nyuma akamwacha Saliha akiwa bado amelala. Kufikia majira saa 4, Saliha aliamka na moja kwa moja akaichukua simu yake. Leo pia uje, ndiyo siku nzuri zaidi, ila uje na mumeo. Ilikuwa ni SMS iliyokuwa ikimuhimiza Saliha kwenda pahala na mume wake. Aliachia tabasamu na kushuka kutoka kitandani. Alinawa vizuri kisha akaenda kupata kifungua kinywa. Akajiandaa tayari kwa ajili ya kuondoka, hata bila kumpatia taarifa mume wake. Alifika katika hoteli kubwa yenye hadhi ya 5 star. Alijumuika na marafiki zake mbalimbali. Akida aliporejea, akumkuta mke wake. Alipompigia simu alipewa maelekezo sehemu aliyopo, naye akaamua kufunga safari na kwenda. Alishangaa alipofika pale, alikutana na watu mbalimbali ambao alikuwaga nao katika sehemu mbalimbali. Happy birthday Akida. Shangwe na vigelegele vilienea katika eneo lile. Ilikuwa ni siku muhimu ya Akida ya kuzaliwa. Hivyo Saliha aliamua kumfanyia surprise mume wake. Hali iliyomfanya Akida ajione mfalme wa dunia. Akida aliamua kujichanganya na watu wa hapa na pale. Aliamua kutumia muda wake ule kumtambulisha Saliha kwa baadhi ya marafiki zake ambao hawakuweza kuhudhuria katika siku ya harusi yao. Alikutana na rafiki yake, wakaanza mazungumzo, lakini alikuwa anaongea na rafiki aliyesoma naye kipindi cha nyuma. Alipogeuka nyuma kumtizama Saliha ili amtambulishe, hakuweza kumuona. Yu wapi tena huyu? Alijiuliza tena na kuanza tena zoezi la kumtafuta. Kwa mbali aliona mtu kama Saliha, akiwa amesimama na mwanaume. Akapotezea alipojaribu kutazama nguo alizokuwa amevaa, zilimfanya aanze kusogea kwa karibu ili kupata uhakika katika hili. Saliha, Akida aliita kwa sauti ya upole, ilimfanya kijana yule kugeuza shingo. Hakuwa mwingine, alikuwa ni yule yule daktari akiwa amesimama na mke wake, hali iliyofanya furaha yote ya Akida kupeperuka mithili ya majani ndani ya upepo mkali. Je, daktari huyu ana mahusiano gani na mke wa Akida? Tukutane tena katika sehemu nzuri ya 13 ya simulizi yetu nzuri ya Malaika, inayosimuliwa na msimuliaji wako Thomas Akida au Kiuno Vibration, inayopatikana kwa simu namba 0719 42 45 18, iliyoandikwa vyema na mwandishi wako Elienea Seti Mbwambo. Usisahau kulike, share and comment kupitia Phijema TV. Subscribe ili wa kwanza kupata simulizi zetu, comedy na kila kitu ambacho kinapatikana ndani ya chaneli yetu. Asanteni, asanteni.